Sijui umenielewa.
Mke wangu, acha tuendelee na hii hali. Sema tu basi sijapokea pesa kwa wakati.
Hujapokea pesa kwa wakati toka mwaka gani unafanya kazi, hata maendeleo hapa ndani hayapo.
Mke wangu.
Hela ya matumizi 2000.
Mke wangu. Basi yametosha basi, hebu kula bana mke wangu jamani. Hebu acha nikulishe shika.
Siri.
Kama wewe mke wangu na mimi sili.
Ah, chakula.
Mimi sili.
Kwamba wewe mama mkwe wangu nikubembeleze kula wakati wewe mume wangu.
Yaani kama ule wewe mwanamke nampenda mimi, hauli na mimi sili. Japo nimeonja kidogo. Sili.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani waloacha zamani unalia.
Mimi sielewi ambacho kimenifanya hivi, nimefukuza mke wangu kweli?
Ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi ya tapeli wa utotoni.
Au basi acha nipunguze mawazo, mama ataisha.
Alikupenda kwa samani, ukapenda tapeli
Eh? Au maskini wangu ndo unanifanya mimi nibaki najutia maisha yangu. Hapana nini?
Nisamehe, shetani nimepitia mume wangu.
Sasa kama nikupitia na mimi nataka nikupitie, uende kwenu. Mambo kipumbavu, mbavu sipendi. Eh? Umaskini wangu mimi kwangu. Au kwa sababu mimi nanunua dagaa kila siku.
Mume wangu nisamehe.
Hakuna cha kunisamehe. Mke wangu naomba uende. Sina usu, naomba uje uende mke wangu.
Nisamehe mume wangu, naomba
Hakuna cha kusamehe. Naomba uende. Sina uende.
nisamehe.
Ondoka.
Nisamehe mume wangu.
Sitaki. Mwanangu, shika.
Mume wangu nisamehe.
Haya, kwenu. Sitaki kwenu.
Mume wangu.
Unaona kama vile unielewi.
Mume wangu naomba unisamehe.
Hakuna cha kunisamehe, naona unielewi.
Nisamehe mume wangu.
Sitaki. Mama kwenu.
Unisamehe.
Kwenu. Naongea lugha ya Kifaransa.
Mume wangu naomba unisamehe.
Nyanyuka uende, nyanyuka uende. Kwenu, kwenu mama, mama kwenu. Ndio salimia kwenu eh. Sirudi tena hapa nyumbani kwangu.
Acha tuchumie tusione kama wazi atakuja.
kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia.
Sasa kuna pombe, kuna.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani waloacha zamani unalia. Ona ukasahau walokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi ya tapeli wa utotoni.
Kila siku naumia mawazo wapi tapata mwanangu maishani.
Alikupenda kwa samani, ukapenda tapeli.
Ah, aliyeimba wimbo angekuwa karibu ningempa zawadi.
Kimeondoka kitu cha samani. Ona wa utotoni ulimfanya kilema
Kaka,
Ah.
mambo gani tena unaanza kulewa?
Nani tena? Nani? Nani? Nani tena? Nichanganye watu, nani tena? Nani? Nani?
Hebu tuache masiara. Eh? Hebu sikia kwanza, sikia kwanza, sikia.
Ah, tulia, nani? Tulia. Tulia.
Hebu sikia kwanza, sikia.
Tulia kwanza. Tulia.
Kaka, inakuwaje unaelewa kiasi hiki? Eh?
Hivi kweli mdogo wangu mimi anaishi maisha gani ya mdogo wangu mimi? Eh?
Hebu sikia. Hebu nielezee sababu ni ipi?
Hivi nimekosea nini Mungu mimi? Nimekosea nini Mungu? Eh?
Basi sababu ni ipi sasa?
Nimekosea nini Mungu? Sikiliza mdogo wangu. Nimekosea nini Mungu mimi? Nimekosea nini? Nini nimekosea?
Basi hujamkosea. Hebu niambie sababu ni ipi ambayo inakufanya ulewe kiasi hiki?
Mdogo wangu, sikiliza.
Shemeji yako, shemeji yako. Shemeji yako.
Shemeji kafanya nini tena?
Hivi mfano mdogo wangu wewe hapo. Una mke wako unampenda vizuri kabisa. Alafu kila siku nakukuta wasimama na jamaa nyingine wanabusia na makisi na mbele yako. Hivi kama nani nani?
Mimi sikuelewi kitu.
Ah.
Hebu fanya hivi sawa. Hebu nisimulie labda mwanzo hadi mwisho imekuwa kuwaje?
Sikiliza. Shemeji yako nimemfukuza.
Umemfukuza?
Nimemfukuza.
Kwa nini tena umemfukuza?
Sitaki maswali, nimemfukuza. Anashangaa kila siku namwambia mama wapi tapata wangu maishani.
Hebu sikia, sababu iliyofanya mfukuze ni ipi?
Sikiliza ndugu wangu, bado sijapata wakongo maishani. Sikiliza mdogo wangu, nenda kalale, niache na maisha yangu, ila pombe yangu weka. Ah, rudisha pombe wewe. Wote unanichanganya tu. Ndio wewe mnanichanganya tu. Ah, ama tupaze moyo kidogo na wimbo wetu.
Inatia huruma, unatapeliwa kitu cha muhimu kisa mapenzi, kabaki unalia. Umepokonywa kitu cha ulisi kisa mapenzi, ukasahau ulompenda zamani kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani waloacha zamani unalia. Ona ukasahau ulokupenda utotoni, ukafata ya mapenzi yatapewa utotoni.
Haya, peleka pombe ila kiona rudisha kunywa. Tunalia tunasiga moyo.
Alikupenda kwa samani, ukapenda tapeli, kimeondoka kitu cha samani. Ona wa utotoni ulimfanya kilema, sasa amerudi nawe unamtema.
Karibu sana.
Asante.
Ah, sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Oh, Salome. Jina zuri. Karibu sana.
Nashukuru
Ah, nikusaidie nini?
kwanza mpaka nimefika kwenu. Namshukuru Mungu nimekukuta, maana nilikuwa na maongezi sana na wewe.
Ndio, nipo sasa.
Hamisi.
Hamisi? Kwani unanifahamu?
Ndiyo, nakufahamu. Inaonekana wewe ni msahaulifu sana, kwa sababu kama nitashindwa kusema juu ya wakati ninaopitia kwa sasa, basi nitakuwa naidhulumu nafsi yangu. Napitia wakati mgumu sana.
Unajua unanichanganya. Unamaanisha kwamba wewe umepitia mambo magumu, maisha magumu kwa ajili yangu mimi, si ndio?
Ndiyo,
Kivipi?
mimi
Ndio, mimi na wewe ndio tuko hapa, kwa hiyo ndo nakusikiliza.
na mimi nakupenda.
Dada, upo serious?
Ndiyo,
Yaani unanipenda mimi. Nisikilize dada. Inaweza kuwa ulikotoka umetumwa ili kuja kuniharibia maisha yangu.
Hapana.
Hapana nini? Nisiongee sana. Nikwambie tu kweli kwamba mimi kwa sasa sihitaji mahusiano na mtu yoyote anaitwa mwanamke. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba usipoteze muda wako mwingi. Kwa hiyo ninachokuomba tu kwa sasa, naomba tuondoke.
Lakini
Amacha, lakini naomba usimame dada.
ungenisikiliza tu.
Naomba tutumie vitendo.
Lakini
Simama, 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 simama.
Ukasahau ulompenda zamani, kisa tapeli unalia. Kimeondoka kitu cha samani, waloacha zamani unalia.
Ndugu watazamaji, kwa mara nyingine tena tunaitwa LC Studio, tunatokea Chato.
Tabaki.
Tunaachia bonge la movie, bonge la filamu ambalo linaitwa Mausiano. Karibuni sana ndugu wapendwa, tunaomba ututembelee katika channel yetu inaitwa LC Movie Chato. Pia tuna movie mbili, tuna movie nyingine inaitwa Lazia. Bila kuchelewa mtapata miendelezo kama kawaida. Karibuni sana.
Ndugu yangu, hii ndio studio, kama unasikiaga studio LC Studio inayopatikana Chato, mkoa wa Geita, wilaya ya Chato. Ndio hii tuliopo sisi tunaofanya kazi hapa, studio kubwa LC ipo hapa Chato. Usisahau kusubscribe, kucomment ili kuweza kupata movie zetu zinazotoka kila tukitupa mtandaoni, unapata kazi zetu. Endelea kusubscribe na kupata kila kitu kinachotoka. Asanteni sana.